بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله وأحباب صحابة رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha bila ya kiasi wala basi, leo mimi kuwa katika jiji hili la Nakuru, wama adraka ma Nakuru. Kwa hakika kwa baridi yake nina enjoy sana, kwa sababu kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, hivi sasa kuna fukuta kwa joto. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukutanisha leo katika eneo hili kwa ajili yake na kwa ajili ya kuhuisha sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mada yangu ambayo imependekezwa kwangu mimi inasema kuwapenda masahaba ndiyo kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale ambao wamekamata daftari na kalamu, itabidi waandike baadhi za dondoo, baadhi za point. Kuwapenda masahaba ndiyo kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Anayewapenda masahaba bila ya shaka huyo anampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na anayewachukia masahaba huyo bila ya shaka anamchukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kukupeni ushahidi wa suala zima linalohusiana na masahaba juu ya kuwapenda, madhara na mabaya ya kuwachukia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwanza ni vema tukajua man huwa as-sahabi. Man huwa as-sahabi? Sahabi ni sahaba mmoja, na as-sahaba ni jamu ya sahabi. Nini maana ya sahabi?
Maulama wa dini yetu tukufu ya Uislamu wanatuambia sahabiyu lahu thalathatu awsaf. Sahabi, Kiswahili sahaba, lugha ya Kiswahili ni lugha maskini sana. Sahaba tunawatumia kama sahaba mmoja, wakiwa wengi tunasema masahaba, lakini Kiarabu ni sahabiyun akiwa mmoja, wakiwa wawili sahabiyani, wakiwa wengi as-sahaba. Ili mtu awe sahabi, ahisabiwe kuwa ni katika masahaba, ni lazima awe na wasifu tatu, lazima awe ana alama tatu. Alama ya kwanza, sahabiyu man raa nabiya sallallahu alayhi wasallam. Sahabi au sahaba ni mtu ambaye amemuona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema live bila ya chenga. Kwa hiyo alama ya kwanza, wasifu wa kwanza wa sahaba ni mtu aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam live bila chagamkeni, aliyemuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam live bila chenga. Swali sasa, Abu Jahal alimuona Mtume, hakumuona? Je, ni sahabi au sio sahabi? Sio sahabi, kwa sababu kuna wasifu wa pili unamkataa Abu Jahal. Wasifu wa kwanza, man raa nabiya sallallahu alayhi wasallam, ni mtu aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam live bila ya chenga. Wasifu wa pili, wa amana bihi, kumwona peke yake hakutoshi, awe amemwona Bwana Mtume live bila ya chenga, lakini jambo la pili, na awe amemwamini. Abu Jahal hapa out, si ndio? Alimwamini, hakumwamini? Hakumwamini. Wasifu wa tatu, wamata ala dhalik, ay mata ala lislami wal iman. Wasifu wa tatu, awe amekufa hali ya kuwa ni muslimu wa mu'min. Kwa hiyo twende pole pole, nitajie wasifu wa kwanza wa sahabi. Moja, awe amemwona Mtume live bila ya chenga. Wasifu wa pili, awe amemwamini. Wasifu wa tatu, awe amekufa hali ya kuwa ni Muislamu. Wale wote waliortadi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki, masahaba si masahaba? Si masahaba, japo walimwona Mtume katika uhai wake, walimwamini kichina china, hawakumwamini kisawasawa. Wengi wao walikuwa ni munafiqun. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuna sahabi hata mmoja aliyertadi. Waliortadi ni munafiqun, ni wanafiki. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kwa kuwa wamertadi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kufariki, hata wakijiita masahaba tunasema sio masahaba, kwa sababu walikufa hali ya kuwa sio Waislamu. Katika Musnad ya al-Imamu Ahmad ukurasa wa 3600, yaqulu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Hebu sikilizeni maneno ya sahabiyun jalilun min sahabati sayyidina Rasulillah. Sikilizeni maneno ya moja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud, anaeleza ya kuwa Masahaba, kitendo cha wao kuwa masahaba haikuwa bahati mbaya, bali waliteuliwa na kuchaguliwa na Allah jalla fi ula. Tumeelewana eh? Haikuwa kizalizali. Mnajua zali? Mimi leo ni mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Sasa tega masikio unielewe. Kizalizali, yani hawakuwa masahaba kwa bahati mbaya, bali Allah ndiye aliyewachagua kuwa masahaba na mawaziri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud, mmoja katika masahaba wakubwa, anatupa ushahidi huo. Anatuambia, inna Allaha nadhara fi qulubil ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubil ibad. Hakika ya Allah alitazama nyoyo za waja wake wote, alikagua nyoyo za waja wake wote, akakuta moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo moyo bora kuliko nyoyo zote. Fastafahu linafsihi, hapo ndipo Allah akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa ajili yake. Fabtaathahu birisalatihi, fabtaathahu birisalatihi, ndipo akaamua kumpa risala yake, akamchagua kuwa nabii wake na mtume wake. Kwa hiyo hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah ameona ndiye ana moyo mkubwa kuliko watu wote, ana moyo msafi kuliko watu wote, moyo bora kuliko watu wote, ndipo akamchagua kwa ajili yake na kumpa risala yake na utume wake kwa ujumla. Thumma nadhara fi qulubil ibad, kisha Allah akatazama tena nyoyo za waja wake wote. Baada qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kutazama moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Allah akatazama tena, akakagua tena nyoyo za waja wake. Fawajada quluba ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubil ibad. Allah alipotazama tena upya nyoyo za waja wake baada ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Allah akakuta nyoyo bora kabisa baada ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mioyo na nyoyo za masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faja'alahum wuzaraa nabiyyihi, faja'alahum wuzaraa nabiyyihi yuqatiluna ala dinihi. Hapo ndipo Allah akawachagua masahaba ili wapate kuwa mawaziri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanaopigania juu ya dini yake tukufu ya Uislamu. Subhanallah. Ndugu zangu, mukae mukifahamu ya kwamba al-Islam lam yasil ilaina illa an tariqi as-sahaba, hum naqilu risala. Uislamu haujatufikia sisi isipokuwa kupitia kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nani aliyetunukulia sisi Uislamu? Nani rawi? Marawi ni kina nani waliotupokelea Qur'ani na Sunna kupitia wao? Rawahu fulan an fulan an fulan, ikaja mpaka kwetu sisi. Ni nani? Ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anayewatia doa na dosari masahaba, hakika ameutia doa na dosari Uislamu kwa ujumla.
Anayewatukana masahaba huyo ametukana Uislamu kwa ujumla. Anayechukia masahaba huyo anachukia Uislamu kwa ujumla. Anayewapinga masahaba huyo ameupinga Uislamu kwa ujumla, kwa sababu Uislamu ulipotoka kwa Allah Jalla fi ulah ukaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kama mtume wa mwisho aliyekuja kutimiza na kukamilisha Uislamu, mafundisho yote hayo yalipitia kwa njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni wapokezi wetu wa dini yetu, ni marawi wetu wa dini yetu, ni wamebeba risala ya Uislamu kwa uaminifu wa hali ya juu. Risala ikaweza kutufikia ikiwa safi kabisa. Allah anasema katika Suratul Ahzab, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Hebu angalieni Allah anawahitaji. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, miongoni mwa waumini, miongoni mwa Waislamu kuna wanamume. Na mwanaume akiitwa mwanaume manake ni mwanaume plus mwanaume. Nyinyi watoto wakati mwingine wazazi wenu wanakuambia ni nini? Kuwa mwanaume mwanangu, eh? Wakati wewe ni nani? Ni Khadija? Ni Halima? Ni nani? Mwanaume. Kwa nini mzee wako anakuambia kuwa mwanaume? Yani anakutaka uwe shupavu, uwe imara, uwe ngangari, uwe kidume. Sasa Allah anasema miongoni mwa waumini kuna wanaume wamesadikisha yale waliomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum man qada nahbah, miongoni mwao wako ambao wamekwisha ondoka duniani, wametimiza majukumu yao na umri wao. Wa minhum man yantadhir, miongoni mwao bado wako hai, yani wakati huo aya inashuka. Wama baddalu tabdila, na wala hawakubadili chochote katika mafundisho ya Qur'an na Sunna. Hawa ndo masahaba. Sasa njoo usikilize thamani ya masahaba kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopokea al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake, hadithi nambari 3862. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhusia juu ya masahaba zake. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, Allah Allah fi ashabi. Nini maana yake? Waswahili wa kwetu wanasemaga Allah Allah kwa sahaba zangu. Nini maana yake? Kiswahili cha kwetu chonde chonde. Mcheni Allah juu ya masahaba zangu, na kuhusieni wasia mzuri juu ya masahaba zangu. La tattakhidhuhum gharadan min ba'di, msije mkawafanya masahaba zangu kuwa targets. Msiwafanye masahaba zangu pahala pa kulenga shabaha zenu. Msielekeze shabaha zenu, silaha zenu kwa masahaba zangu. Msiwashambulie masahaba zangu. Msiwashutumu masahaba zangu.
Ni wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuhusia umma mzima wa Kiislam juu ya masahaba zake. Kisha akasema, faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, atakayewapenda masahaba zangu basi amewapenda kwa kunipenda mimi. Atakayewapenda masahaba zangu hakuwapenda masahaba zangu ila kwa sababu amenipenda mimi kwanza. Subhanallah. Nini maana yake? Maana yake anayewapenda masahaba huyo anampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukimwona mtu anadai anampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kisha hawapendi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala hawapendi wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, huyo ni muongo, hampendi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna msemo kule kwetu Tanzania unasema ukipenda boga, malizeni, mko vizuri kumbe. Yaani msemo mnaujua, mashaallah alaikum. Mimi nikajua nyinyi Kiswahili chenu kimechanganyika na yes no mzungu kala fenesi, lakini mko vizuri bwana. Ukipenda boga upende na ua lake. Kiufupi, ukimpenda Mtume na uwapende na masahaba zake. Sasa Mtume anathibitisha, anasema faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, atakayewapenda masahaba zangu kwa sababu ya kunipenda mimi, ndio maana akawapenda masahaba zangu. Sasa ya Rasulullah, tuambie, wanaowachukia masahaba zako ni akina nani hao? Waman abghadahum fabibughdhi abghadahum, na yule atakayewachukia masahaba zangu huyo kwa kunichukia mimi Muhammad, ndio maana amewachukia masahaba zangu. Nini maana yake? Anayewachukia masahaba zangu huyo automatically ananichukia na mimi Mtume Muhammad. Na kuulizeni, wako watu wanaowachukia masahaba au hawapo? Wapo hawapo? Wanajulikana hawajulikani? Sasa hao kwa sababu hawakuwachukia masahaba, asli ya chuki ilianza kwa nani? Asli ya chuki yao kabla ya kuwachukia masahaba walikuwa wakimchukia nani? Walikuwa wakimchukia Mtume. Kwa kumchukia kwao Mtume, na ndio maana wakawachukia masahaba zake. Wanatuzuga tu. Kuzuga mnajua? Wanatuaktia tu, wanaakti kwamba wanampenda Mtume, huku wanachukia masahaba zake. Kumbe waongo, wanamchukia Mtume na ndio maana wakachukia masahaba zake, wanafunzi wake, mawaziri wake, wasaidizi wake waliosimama na Mtume sallallahu alayhi wasallama bega kwa bega, wakahakikisha wako na Mtume, wanauza damu yao, wanauza roho zao ili kuhakikisha kwamba dini hii inasimama. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman adhahum, na atakayewaudhi masahaba zangu, atakayewakera masahaba zangu, atakayewakosea masahaba zangu, faqad adhani, huyo bila ya shaka ameniudhi mimi, huyo bila ya shaka amenikera mimi, huyo bila ya shaka amenikosea mimi.
Waman adhani, na atakayeniudhi mimi, atakayenikera mimi, atakayenikosea mimi Muhammad, faqad adha Allah, huyo bila ya shaka amekwisha muudhi Allah, amekwisha mkera Allah, amekwisha mkosea Allah. Waman adha Allah, na atakayemuudhi Allah, atakayemkera Allah, atakaye mkosea Allah, fayushiku an ya'khudha, huyo basi Allah anakaribia kumkamata, kumadhibu na kumwangamiza. Hii ni kaida ndugu zangu, ni kanuni ya kisheria. Kuanzia leo Waislamu wa Nakuru, ondokeni na kanuni hii ya kisheria, qaida shar'iyya, qaida ya kisheria. Ukimwona mtu anachukia masahaba, ujue pia anamchukia Mtume Muhammad, anaficha tu. Ukimwona mtu anampenda Mtume Muhammad, anawapenda masahaba, ujue pia anampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu al-Bukhari anapokea hadithi ifuatayo katika sahihi yake kwa nambari 3572 na Al-Imamu Muslim pia katika sahihi yake anapokea kwa nambari 75 anil Barai radiyallahu ta'ala anhu wa ardah annahu qal, hadithi ya Al-Barau ibn Azib radhi za Allah zimfikie, anatuambia Al-Bara, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, siku moja nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min, masahaba al-ansar, watu wa Madina, hawapendi illa mu'min, yani mwenye kuwapenda al-ansar huyo ni mu'min. Wala yubghiduhum illa munafiq, na hawawachukii masahaba zangu al-ansar isipokuwa munafiq. Wanaochukia masahaba ni mu'minun au munafiqun? Wanaochukia masahaba ni waumini au wanafiq? Ni wanafiq. Mtume kathibitisha hilo, kisha akasema faman ahabbahum ahabbahu Allah, mwenye kuwapenda masahaba zangu al-ansar, basi Allah naye atampenda. Waman abghadahum, na atakayewachukia masahaba zangu, abghadahu Allah, basi Allah naye anawachukia. Wa aqidatu ahli sunnati wal jamaa, na aqida ya ahlu sunna wal jamaa. Sikilizeni sasa, aqida ya ahlu sunna wal jamaa anna jamia as-sahabati udulun. Ahlu sunna wal jamaa, aqida yetu, manhaji yetu, mawqif yetu tangia awali zama zilizopita mpaka leo, ya kwamba masahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni waadilifu, ni waadilifu. Lakini wako waliodata na kujizima data, wako waliodata na kujizima data. Kudata unajua kibongo, kuchanganyikiwa. Umedata nini? Umechanganyikiwa. Sasa kuna watu wanajifanya wamedata na wanajizima data, wanakuambia maswahaba sio waadilifu wote. Waambieni mmedata na mnajizima data. Hebu semeni, masahaba wote ni waadilifu. Utake hivi ndivyo ilivyo, usitake hivi ndivyo ilivyo. Al-Imamu Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullahu ta'ala anasema katika Kitabu cha Fi Bayani I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa anasema haya yafuatayo. Sikilizeni aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa. ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, na sisi tunawapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wote kwa ujumla. Wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatuko tayari kuchupa mpaka katika kumpenda mmoja katika wao. Wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatujitengi na yoyote katika wao, tunawakubali wote. Wanubghidu man yubghiduhum, na sisi ahlu sunna wal jamaa. Alimamu Tahawi anasema na sisi ahlu sunna wal jamaa tunawachukia wale wenye kuwachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa bighairi lhaqi yadhkuruhum, na pia tunawachukia wale wote wanaowataja masahaba kwa ubaya pasina haki yoyote. Wala nadhkuruhum illa bikhairin, na wala sisi ahlu sunna hatuwataji masahaba illa kwa kheri tu. Wa hubbuhum dinun, na kuwapenda masahaba kwetu sisi ahlu sunna ni dini. Wa imanun, na ni imani. Wa ihsanun, na ni ihsani. Wa bughdhuhum kufrun, na kuwachukia masahaba manhaji ahlu sunna wal jamaa. Al-Imamu Abu Ja'far At-Tahawi anasema fi bayani aqidati ahli sunna wal jamaa, na kuwachukia masahaba, wa bughdhuhum, na kuwachukia masahaba, kufrun, ni ukafiri, wa nifaqun, na ni unafiq, wa tughyanun, na ni kuchupa mpaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza nondo kutoka kwa ahlu sunna wal jamaa. Al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi anasema, idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fa'lam annahu zindiqun. Ukimwona mtu anawatia doa na dosari, anawatia doa na dosari, anasema masahaba wana weakness, masahaba kadha, anawaponda, anawasema vibaya, anasema jua wazi ya kuwa huyo ni zindiq. Na kalimatu zindiq sio kalima arabia, sio neno la Kiarabu asili, neno limechukuliwa kwa Wahindi na Wapakistani, zendegi, zendegi, si ndio wanasemaga hivi? Hebu sema, wasemaga vipi? Zendegi. Sheikh Saad anajua Kihindi huyo, mashaallah alayh. Yani ni zindiq, mtu ambaye si Muislam. Ukimwona mtu anawasema masahaba vibaya, Al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi anasema huyo sio Muislam. Imamu Ahli Sunna wal Jamaa Abu Abdillah wa Abu Yahya Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, naye anasema idha ra'aita ar-rajula yadhkuru ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bisu fattahimhu ala al-islam. Ukimwona mtu anawataja masahaba vibaya, ukimwona mtu anawataja masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam vibaya, basi mtuhumu katika dini yake. Maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sikilizeni vizuri sasa hukmu ya anayewachukia masahaba. Ahlu Sunna wal Jamaa wanasemaje? Maimamu wawili wakubwa ambao ni mufassirun, katika wafasiri wakubwa wa Quran, Al-Imamu Abu al-Fida Ismail ibn Kathir Al-Hafidh, Al-Imamu Al-Qurtubi, wote wawili hawa Wanapokea msimamo wa Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, kuhusiana ya watu wanaowachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Malik amefanya istinbat katika aya ya mwisho katika Suratul Fathi, kapata istinbati ya kuwa hachukii masahaba isipokuwa kafir. Sikilizeni katika tafsiri ya Imamu Ibn Kathir juzuu ya 4 ukurasa 219, Ibn Kathir rahimahullah anatuambia kuhusiana na aya Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-Taurah wa mathaluhum fi al-Injili. Twende sasa. Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Al-Imamu Malik anasema aya hii, aya nzima inawazungumzia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammadur Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Allah, mubtada na khabar. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye. Kina nani walikuwa na Mtume Muhammad? Messi, Ronaldo, Ronaldinho, Figo, Maini. Nani alikuwa na masahaba? Alikuwa na mtume? Masahaba. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja naye. Angalia wasifu wao, sifa zao. Ashiddau ala al-kuffar, ni wakali wakakamavu kwa mbele ya makafiri. Ruhamau bainahum, wao kwa wao ni wenye kuhurumiana. Alafu tarahum ruk'an sujada, utawaona wakirukuu na wakisujudu. Wanatafuta nini? Qur'ani inathibitisha masahaba walikuwa wanatafuta nini? Biashara. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, walikuwa wakitafuta fadhila na radhi za Allah. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, utaona alama zao katika nyuso zao ni kutokana na athari ya kusujud. Dhalika mathaluhum fi Taurah, huo ni mfano wao katika kitabu cha Taurah. Kisha akaja akasema wamathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Al-Imamu Ibn Kathir anasema, katazameni katika tafsiru al-Qur'ani al-Azim, kitabu cha al-Imamu Ibn Kathir juzuu ya 4 ukurasa 219, anasema Ibn Kathir, wa min hadhihi al-ayati al-karima, na kutokana na aya hii tukufu, intazaa Malikun fi riwayatin bitakfiri ar-rawafid. Al-Imamu Malik kapata istinbat. Kiswahili cha nyumbani kwetu amepata kudadavua na kuchambua na kutohoa. Sisi ndo walimu wenu kwenye Kiswahili bana, sio? Au mnabisha? Japokuwa Abu Hamza anasema walimu wetu, lakini mnapenda kuombaomba. Haya shekhe, sisi tunaomba vipi? Mkienda dukani, naomba maji. Unaomba wakati unatoa pesa yako. Sheikh Abu Hamza yule pale. Namba shekhe, hii ni lugha ya ustaarabu, sio wastaarabu bwana. Nyie leta kuje nini bwana, tumia maneno mazuri. Sasa Sheikh Abu Hamza Anatutania mpaka anasema nyi mmezidi bwana, hata mkitaka kuacha mke anasema bibi yangu naomba nikuache. Mimi nasema hiyo hapana, hiyo is too much. Wakati wa kuacha hatuombagi, tunakasirikaga. Si? Sasa Al-Imamu Malik, Ibn Kathir anasema kupitia aya hii liyaghidha bihimul kuffar, ili makafiri wapate kuchukia, ili apate kuwachukiza makafiri. Akasema Al-Imamu Ibn Kathir, Al-Imamu Malik kupitia aya hii anapata istimbati ya kuwa marawafidh ni makafiri. Mnawajua marawafidh? Mnawajua? Hebu watajeni. Makafiri. Kwa nini? Kwa sababu katika aya inayowazungumzia Muhammad na masahaba zake, Allah kuna pahala anasema ili apate kuwachukiza makafiri. Al-Imamu bahrun amiqun la sahila lah, imamu dari al-hijra, Sheikh, imamu mkubwa, imamu adhim. Unaweza kusema jitihada zake mwenyewe binafsi. Ibn Kathir ananukuu maneno hayo, anasema kupitia aya hii liyaghidha bihimul kuffar, ili apate kuwachukiza makafiri. Akasema Al-Imam Malik msimamo wake, hawa marawafidh mashia ni makafiri. Ibn Kathir anasema Al-Imam Malik ndio msimamo wake. Kwa nini? Alladhina yubghiduna as-sahabata ridwanallahi alayhim ajma'in, wale wanaowachukia masahaba, alladhina yubghiduna as-sahabata ridwanullahi alayhim ajma'in, wale wanaowachukia marawafidh si Waislamu. Kwa nini? Akasema liannahum yaghidhunahum, kwa sababu wao ndio wale makafiri wanaowachukia masahaba. Waman ghadha as-sahabata fahuwa kafirun lihadhihi al-aya, na mwenye kuwachukia masahaba huyo ni kafir kupitia aya hii. Siyo maneno yangu, maneno ya Al-Imamu Malik ameyanukuu Al-Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake Tafsiru al-Qur'ani al-Azim juzuu ya 4 kurasa 219. Al-Imamu al-Qurtubi akaja kusapoti maneno ya Al-Imamu Malik. Angalia sasa katika tafsiri al-Imamu al-Qurtubi juzuu ya 16 ukurasa 297, angalia al-Imamu al-Qurtubi anasemaje? Anasema walaqad ahsana Malikun fi maqalatihi, hakika na bila ya shaka al-Imamu Malik amepatia katika maneno yake. Wa asaba fi ta'wilihi, na amepatia katika tafsiri yake. Tafsiri gani? Liyaghidha bihimul kuffar, akasema na hawa jamaa zetu na hawa ni makafiri, kwa sababu ndio ambao wana tabia kuwachukia masahaba. Mko pamoja na mimi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi chungu nzima ametuhusia juu ya masahaba zake na akatukataza sisi kuwakosea adabu masahaba zake. Al-Imamu Tabarani anapokea hadithi hii katika maajim zake mbili, Al-Mu'jam Al-Kabir wal-Mu'jam Al-Awsat. Katika Al-Mu'jam Al-Awsat katazame kwa nambari 4771. Al-Imamu Al-Haythami katika kitabu chake cha Majma'u Zawaid juzuu ya 10 kurasa wa 21, wote wanapokea hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia maneno mazito juu ya masahaba zake. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la'ana Allahu man sabba ashabi, la'ana Allahu man sabba ashabi, Allah amla'ni yule mwenye kuwatukana masahaba zangu. Wako wanaotukana masahaba hawako? Wamelaniwa hawajalaniwa? Nani kasema wamelaniwa? Nuruddin Kishki. Nani kasema? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hilo alitoshi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea jitihada walizofanya masahaba Watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema piga ua garagaza, huwezi kuwafikia masahaba. Piga ua garagaza, huwezi kuwafikia masahaba. Nini maana yake piga ua garagaza? Na kibarua leo cha kufundisha paka Kiswahili hapa. Yani fight utakavyo fight, huwezi kuwafikia masahaba. Ndio maana ya piga ua garagaza. Fanya utakavyofanya, masahaba huwezi kuwafikia babu. Al-Imamu Muslim anapokea hadithi katika sahihi yake kwa nambari 1541, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, huku anatukataza kuwavunjia heshima masahaba na huku anatuonyesha thamani yao, mchango wao katika dini, jitihada zao katika dini. Anasema nini? La tasubbu ashabi, msithubutu kuwatukana masahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake. Lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma adraka mudda ahadihim wala nasifa. Mtume anaapa, ndugu zangu, na watu wa tauhid na aqida wanatuambia al-azimu la yuqsimu illa bi'azim. Siku zote mtu mtukufu kama Muhammad, mkubwa kama Muhammad, akiapa haapi kwa jambo dogo, ataapa kwa jambo kubwa. Na kiapo kikubwa cha Mtume mara nyingi, walladhi nafsi biyadihi walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake. Mtume anaapa kwa jambo zito, anasema nini? Lau mmoja wenu akitoa mlima mzima wa dhahabu. Billahi alaikum, niambieni, mlima, jabali la dhahabu, kitu kidogo? Pesa nyingi sio pesa nyingi? Lau mmoja wenu akitoa katika Uislamu mchango wake sawa na mlima mzima wa dhahabu, hatoweza kufikia mchango mdogo uliofanywa na masahaba kwa kadri ya kipimo cha mkono wao. Almud, maulama wanatuambia ni robo ya saa, na saa ni michoto minne. Unachota mara ya kwanza, unachota mara ya pili, unachota mara ya tatu, unachota mara ya nne, ni saa. Sasa hii ni robo ya saa, ni sawa na hivi. Yani mmoja wenu akitoa mlima mzima wa dhahabu katika Uislamu hatofikia mchango mdogo uliotolewa na maswahaba kwa mkono hivi au nusu yake. Huwezi kuwapata hawa mabwana. Al-Imamu Tabarani vile vile katika Mu'jam al-Awsat ukurasa wa 142 anatuambia, anapokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anatuambia, man sabba ashabi, mwenye kuwatukana masahaba zangu, fa alayhi la'natullah, huyo laana za Allah ziwe juu yake, wal malaika, na laana za malaika ziwe juu yake, wannasi ajma'in, na laana za watu wote ziwe juu yake. Ndio maana mnawaona wanavyodata na kujizima data. Hamuwaoni wakati wa Ashura wanavyofanya? Wanajipiga, wanajichanja, wanajitoa damu. Si afadhali kujipiga? Siku hizi wamekuja na staili bwana, wanajipaka mavi. Laana sio laana hiyo? Laana ya maswahaba haiwezi kukuacha babu. Hamjawahi kuona wakitembea kwenye ardhi wanatamai eh? Hebu nitafutieni mtu yoyote mwenye dini yake, awe Mkristo au Myahudi, anayefanya vitendo kama wanavyofanya hawa mabwana. Wanatafuta wakubwa la matope, uchafu, wanatumbukia, wanajimoga. Wamedata na kujizima data. Hebu sema. Na laana ya maswahaba imewapata. Hiyo.
Peke yake ni adhabu tosha. Maulama wanatuambia wamemsingizia Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume Muhammad, As-Siddiqa bintu As-Siddiq, Al-Habiba zawjatu Al-Habib, kipenzi cha Mtume Muhammad huyo. Wamemsingizia kwamba alikuwa mzinifu. Na nyinyi mnajua kwamba katika Suratu Nur mtu ukimsingizia mu'min adhabu yako nini? Hebu tupeni aya, nasemaje? Ni adhabu wanajiipa wenyewe duniani, wanajipiga na mapanga, wanajichanja. Allah anamlipizia Aisha kila mwaka katika Ashura. Aisha yuko peponi anakula kuku kwa mrija, na huko anateseka wao. Subhanallah. Ndugu zangu, masahaba ni watu wakubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu sikilizeni Allah anasemaje. Nani katika sisi Waislamu wa Nakuru ambaye ana uhakika kwamba Allah amemridhia? Tunatamani, tunatafaul kwamba Allah aturidhie tupate radhi zake, sio? Nani mwenye garanti kwamba mimi alhamdulillah ba Allah yuko radhi na mimi bwana? Nani anyanyue mkono hapo? Masahaba wako hai, Allah anawaambia mimi nimekuridhieni. Twende katika Suratul Fath, Allah anasemaje?
Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara.
Laqad, hakika na bila shaka, radiyallahu 'anil mu'minin, Allah amekwisha waridhia wale waumini, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pindi walipokuwa wakikubai chini ya mti.
Fa'alima ma fi qulubihim فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah amekwisha jua yaliyomo katika nyoyo zao. Allah kashawaridhia. Sheikh, wewe pasuka, nuna, kasirika, fanya utakavyofanya. Wale mabwana habari na wewe hana Sheikh. Watanzania wanasema wanakula kuku kwa mrija, wako peponi wanakula raha. Kama hili halitoshi, Al-Anfal inatuthibitishia ya kuwa masahaba ni mu'minuna haqqan, ni waumini wa kweli. Hawa jamaa waliodata na kujizima data eti wanasema masahaba, malaki ya masahaba takriban 300,000 na kitu, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, eti wote wamerudi kwenye ukafiri, isipokuwa wawili au watatu au wanne hawazidi. Sasa Allah anathibitisha kwamba hawa ni waumini wa kweli. Al-Anfal, Allah anasemaje?
Walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah,
na wale walioamini na wakahama. Nani waliohama jamani? Watu wa hijra nani? Mimi na wewe, si masahaba? Wajahadu fi sabilillah, na wakapigania katika dini ya Allah. Almuhajirun hawa.
Walladhina awaw wa nasaru,
na wale waliowapokea wenzao wakawapa sehemu za kuishi na wakawanusuru.
Ulaika humul mu'minuna haqqan,
hao ndio waumini wa kweli. Allah anasema ni waumini wa kweli. Wewe unasema hawakuwa waumini, walibadilika. Ni wewe Allah, nani anajua zaidi? Yani Allah anamwambia huyu, wewe mtu wa peponi na wewe ni mu'min na wewe nimekuridhia. Alafu Allah eti hajui kama baada ya mtume hao watarudi kwenye ukafiri. Inaingia akilini? Inaingia akilini?
Kisha Allah akasema lahum maghfiratun wa rizqun karim,
wana msamaha wa Allah na wana riziki nzuri huko waliko.
Bali katika Suratu Tauba aya nambari 100 Allah anatuambia ukitaka wewe upate radhi za Allah, fata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na asiyefata masahaba imekula kwake, amepata hasara. Katika aya maarufu Allah anasema nini?
Wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar,
na wale wa mwanzo katika Uislamu, Muhajirin na Ansar wa Makka na Madina.
Walladhina ittaba'uhum biihsan,
na wale waliowafata kwa ihsan.
Radiyallahu anhum wa radu an,
Allah amekwisha waridhia na wao watamridhia. Waliowafata maswahaba, athari za masahaba,
manhaji ya masahaba, njia ya masahaba, sunna ya masahaba, hao Allah ameshawaridhia. Mimi na wewe ili tupate radhi za Allah, Suratu Tauba aya nambari 100 inatuambia nini? Ili tupate radhi za Allah tufanye nini? Tufate nini? Tufate athari ya masahaba, tuwafate masahaba, athari yao na sunna yao na njia yao. Kama hili alitoshi, Allah akasema wa'adda lahum jannatin tajri min wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar,
na amewaandalia pepo ambayo chini yake hupita mito mbalimbali.
Khalidina fiha abada,
watakaa ndani yake milele.
Dhalika alfawzul azim,
huko ndo kufaulu kulikokuwa kukubwa kabisa.
Kama hili halitoshi, ndugu zangu,
Suratu Tauba inatuthibitishia ya kuwa masahaba wamefaulu mbele ya Allah. Wewe unasema hapana bwana, baada ya mtume kufariki wamebadilika. Umekula maharage yaliyooza, umekula maharage yaliyooza, unabwabwaja, unaongea hovyo. Sikiza Allah anasemaje?
Walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah
wajahadu fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim, na wale walioamini na wakafanya hijra wakahama wakapigania dini ya Allah, wakapigania njia ya Allah kwa mali zao na nafsi zao. We nini umefanya katika Uislamu? Umeplay part yako katika Uislamu kiasi gani? Wametoa mali zao na nafsi zao, unakuja na maharage yako yaliyooza, yaliyolala. Kiswahili wanaita kiporo. Unajua kiporo? Eh? Unajua kiporo? Tena kiporo afadhali kiporo kisafi. Kiporo naamka asubuhi maharage yameoza afu unakula. Ukitoka hapa unaongea maneno ya hovyo tu.
Allah anasema wale walioamini na wakahama na wakapigania dini ya Allah kwa mali zao na nafsi zao.
Sikiliza sasa daraja lao mbele ya Allah, malipo yao mbele ya Allah.
A'zamu darajatan 'inda Allah,
hawa na daraja nzito mbele ya Allah.
Wa ulaika humul faizun,
na hao ndio waliofuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa zetu hawa wanaowachukia masahaba, hebu sikiliza maneno mazito ya wanawachuoni watukufu wa Kiislamu. Katazame katika kitabu cha Sharhu Aqidati At-Tahawiyah, Sharhu Aqidati At-Tahawiyah, Ukurasa wa 537. Qala Ibnu Abil Izzi al-Hanafi, msikilize mwana wa chuoni Ibnu Abil Izzi al-Hanafi anasemaje. Tega masikio haya maneno, ondoka nayo we kijana wa Nakuru, sikiliza mwana wa chuoni wa Kiislamu anasema nini. Qila lilyahudi man khairu ahli millatikum, Mayahudi siku moja waliulizwa, nani mtu bora katika mila yenu, katika dini yenu, nani mtu bora? Qalu ashabu Musa alayhi salam, Mayahudi wakasema wanafunzi wa Musa alayhi salam ndo watu bora katika dini yetu ya Uyahudi. Waqila linnasara, Manasara na wao wakaambiwa, man khairu ahli millatikum, nyinyi Manasara, nyinyi wa Kristo, hebu tuambieni nani watu bora kwa mujibu wa mila yenu na dini yenu? Qalu, Manasara na wao wakasema ashabu Isa alayhi salam, ni wanafunzi wa Isa alayhi salam, hao ndo watu bora katika Ukristo. Si mnawaona wakiwatukuza wanafunzi, wanasema wa Yesu, wasema walikuwa 10 na ngapi? 12, wanawaheshimu. Unasikia Yohana kasema, Petro kasema, nani mwingine nikumbushe? Matayo kasema, Luka kasema, Lumaso. Wakristo wanaulizwa nani watu bora katika dini yenu, wanasema wanafunzi wa Yesu. Mwana wa chuoni Ibnu Abil Izzi al-Hanafi anasema waqila lirrafida, kisha wakaulizwa Mashia, wakaambiwa nini? Man sharru ahli millatikum, nani watu wabaya katika mila yenu, katika dini yenu? Watu wabaya nani? Qalu ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakasema watu wabaya kabisa ni hawa masahaba wa Muhammad. Yani Mayahudi wanapenda wanafunzi wa Isa, masahaba wa Isa, wafuasi Mayahudi, yani Mayahudi wanapenda wafuasi wa Musa, masahaba wa Musa wanasema ndio bora katika dini yetu. Manasara wanasema wanafunzi wa Isa, wanafunzi wa Yesu 12 ndio bora katika dini yetu. Jamaa zetu wanasema watu, hakuna watu wabaya kama wanafunzi wa Muhammad. Wana dini hawa, na hawapendi kusemwa kwa taarifa yenu, wanachukia wakisemwa. Unajua kwa nini? Hawataki watu waamshwe wawajue ubaya wao. Na sisi tunasema wa in janahu lisilmi fajnah laha, kama nataka amani waacheni masahaba wa Muhammad. Mkiwagusa, asilimia 99.9 duniani ni watu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa. Hawatokubali mtu awaguse wanafunzi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka nihitimishe ndugu zangu. Ibnu Abdi Albarri anatuambia katika kitabu chake Jamiu Bayani Lilmi wa Fadlihi, katazame juzuu ya pili ukurasa wa 97, anapokea kauli ya Abdullahi ibn Mas'ud kuhusu masahaba, na hapo ndipo nitakaposimamia insha Allah. Anasema yaqulu Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, Abdullah ibn Mas'ud anatuambia man kana mustannan falyastanna biman qad mat, yeyote yule ambaye anataka kufata njia basi afuate njia ya wale waliokwisha tangulia. Kina nani hao? Ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hao ni masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud anaanza kutoa sifa zao kede kede, sifa zao kem kem, sifa nyingi. Akasema kanu khaira hadhihi al-umma, Masahaba ndio umma bora, watu bora katika ummatu Muhammad. Wa abarraha quluba, na masahaba ndio watu wenye mioyo yenye kutii, hakuna anayewapata kwenye hilo, wenye mioyo mizuri yenye kufata maamrisho ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa a'maqaha ilma, na masahaba ndio wenye ilmu nambari moja katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ukiletewa alim ambaye ni tabi'i na alim ambaye ni sahabi, msomi wa sahaba msomi na msomi mwingine ambaye si sahaba, wao wanamfuata nani? Wao ndo nambari moja, Sheikh. Kina Malik, kina Abu Hanifa, kina Ahmad, kina Shafi'i na wengine wote wanachukua kutoka kwa masahaba. Anasema ndio wenye ilmu kubwa kuliko watu wote. Wa aqallaha takallufa, na masahaba ndio watu ambao hawana mambo mengi, hawana mzigo mkubwa kama mimi na wewe. Qaumun, ni watu ambao ikhtarahumullah, qaumun ni watu ambao ikhtarahumullahu lisuhbati nabiyihi, Allah ndiye aliyewachagua kwa ajili ya kuwa masahaba wa mtume wake. Wa naqli dinihi, na Allah ndio amewachagua wao ndio wamsaidie mtume kusambaza Uislamu. Fatashabbahu biakhlaqihim wa taraiqihim, basi chonde chonde jifananisheni na akhlaq zao na fateni njia zao. Fahum kanu ala alhadyi almustaqim, kwani masahaba walikuwa katika njia iliyonyoka. Mada yangu ya leo ilikuwa ikisema kuwapenda masahaba ni kumpenda nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwachukia masahaba ni kumchukia nani? Ni kumchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na nimeambiwa saa 2:05 niwe nishamaliza, na sasa ni saa 2:06, nimezidisha dakika moja tu. Namaliza nasema masahaba ndio waliotusaidia kutufikishia Uislamu. Anayewachukia masahaba anachukia sharia yote ya Uislamu. Asiyewataka masahaba huyu haitaki Qur'ani wala Sunna. Anayewatuhumu masahaba maana yake ikamtuhumu Mtume, kana kwamba Mtume hakuwa na akili, kachagua watu wa hovyo. Inaingia akilini? Muhammad ni genius nambari moja, hakuna kama Muhammad. Sasa watu wana mipango yao, watu wanakuja kubomoa dini hii kwa ajili ya kuwatukana masahaba na kutukana wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dini ya Abdullahi ibn Saba, dini ya Mayahudi. Na siku hizi wamekuja na staili, mnajua staili yao, penye udhia penyeza rupia. Mnanielewa? Wangapi wamenielewa? Sheikh Abu Hamza, kuna haja ya kuja kufanya semina Kiswahili tunakuru. Sema penye udhia penyeza rupia. Ukiona sehemu hapa ingiliki ingiliki, pagumu gumu, pazito, tumia pesa, njia inakuwa rahisi. Ndio penye udhia penyeza rupia. Dini inaitumia pesa kushawishi watu. Sasa hivi dini ya nani? Semeni. Utaambiwa matibabu bure, njoo utapata matibabu bure. Serikali haitoi matibabu bure. Haya, shida yako nini? Mnavutwa. Misaada, njooni, kuna misaada, kuna zile mabegi ya shule wanafunzi nini, uniforms na nini, njooni mchukue. Waswahili kwetu wanasema kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza. Ukimwona mtu dini yake anatumia pesa kuwapa watu pesa, ujue dini mbaya. Ndio maana anashawishi watu ili waje katika dini yake. Namaliza jamani, nimalize vijana, nimalize. Time imeisha jamani. Sala saa ngapi? Sala saa ngapi Sheikhna?
Saa 2 kamili eh? Sema ni kweli basi na nusu. Pengine kuna maswali labda Sheikh anaandaa. Sheikh Saad akigeuka tu mimi namaliza. Kwa hiyo muombeni dua asigeuki. Anayewachukia masahaba hana Uislamu. Wamekukosea nini? Oh, wamemdhulumu Ali. Ali babako. Sasa hivi wako wapi wote? Wako wapi masahaba? Wako wapi? Si wameshaenda kwa Allah? Allah si ndio hakimu? Alaysa Allahu biahkamil hakimin, si ndio Allah atahukumu nani nani, si ndio? Wewe ya kuhusu nini? Kwa kumalizia, ndugu zangu, kuwapenda masahaba ni dini, kuwapenda masahaba ni iman, kuwapenda masahaba ni ihsan, na kuwapenda masahaba ndio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwachukia masahaba ndio kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwapende masahaba zake, tuwatetee masahaba zake, tuwajali masahaba zake, tuwathamini masahaba zake, na tusikubali masahaba kutukanwa na mtu yoyote. Tuwatetee kwa nguvu zote, kwa sababu kuwatukana masahaba na kuporomosha heshima yao huko ni kuporomosha heshima ya Uislamu kwa ujumla. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu. Nasema subhanaka Allahumma wa bihamdik. Kwa pamoja, Sheikh Abu Hamza akasema kuhisha sunna ndio hiyo. Tuseme subhanaka Allahumma wa bihamdik. Haya, semeni. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.